Lakini mkipambana mnaweza mkaenda na nyinyi Ulaya.
Sawa sawa.
Maisha ya Ulaya ni tofauti kabisa na huku.
Ah.
Ni tofauti kabisa na huku.
Mashangaa sasa kwanza mwili na vipaseli anakula vidudu vya ajabu ajabu. Hivyo vidudu.
Hizi zinaitwa custard sand fruit.
Custard.
The fruits nizinunua Ulaya. Nimezinunua Boston.
Boston ile jiji la basketball, kuna timu ya basketball pale ipo.
Basketball ya wapi?
Eh.
Sasa
Boston zinauzwa very very expensive.
bro, mimi na hivi Ulaya kule vitoto vipi, watoto wazuri maana
Watoto hapo Ulaya kila mtu amezaa.
ah?
Watu wanazaa, wanauza watoto. Ulaya watoto ni biashara kabisa.
Ah, kweli blaza? Eh. Eh.
Mi Michigan nimezaa watoto wawili nikawauza wote.
Eh.
Dola 58 zote nimeuza watoto.
Kila msema
Mtoto mmoja shilingi ngapi yani?
Maana unagawanya kwa mbili. Ni kama dola 24 hivi kila mtu.
Hii bomu mimi inaenda mbele, hii bomu hii sky bongo. Hii bomu inaenda mbele. Bomu hii sky bongo.
Yaani basketball, unaona wewe kama hivi unacheza basketball.
Eh. Eh, brother.
Yaani mtu anayecheza basketball, ukiwa tu una wazo la kucheza basketball, serikali inakulipa. Marekani ni tofauti na huko.
Sasa utajuaje kama una mawazo ya basket?
Si unaenda unawaambia una mawazo ya kucheza basketball.
Wewe kuna vifaa vile vya kusensi siku hizi, kuna vifaa
Ah.
Yaani pale kuna limashine unafika tu.
vina sense. Yaani wewe una sense.
Kuna limashine unafika tu unaingiza kichwa hivi.
Una sense.
Kina sense unafikiria nini?
Wewe hujaona kwenye BBC wameonyesha juzi.
Ana hiyo sehemu inaitwa Michigan.
Sasa mimi sasa bro, mimi nikifika ni wakiingiza kichwa vile hii pap, sasa watakuta mapenzi.
Michigan, Michigan. Yaani kwa mfano kama pale ukiingiza kichwa hivi tu, unaona watu wote wana enjoy. Unakuta una future.
Umeona?
Sasa mimi kichwa changu kibovu hichi itakuwaje?
Eh, ndugu yangu wewe kichwa chako yule.
Unatafuta kichwa cha mtu mwingine unaingiza.
Unaweka pale vichwa vipo vya kukopi na kupesti.
Marekani ni tofauti kabisa na huko.
Sasa kuna ukweli.
Mimi nimekaa tu miaka hiyo miwili lakini nime experience vitu vingi.
Au muone baza mwili na ushebe sasa hivi ushebe mwingi mara mwisho kuona Kanye West.
Naona hata nywele zimekuwa za Kihindi.
Hindi za Kihindi windi kabisa.
Eh, ana ujapani fulani.
No, sio Mjapani.
Yaani
Yaani sema bro kanenepa.
Sio Mjapani. Simu zinauzwa bei rahisi sana.
sana.
Sasa
Kuna visimu vinauzwa kwa dola kama 1,000 na kitu, ni kama milioni 3. Hizi simu unaona kama hizi? Kuna hizi simu wewe zimekufa kufa, lakini kule unapata hadi visimu vya milioni 4,
Sasa hivi
Ne.
5. Unapata ka iPhone kazuri.
kama ka hivi unaweza ukakuta shilingi ngapi hapa?
Kama hizi hazipo kule.
Eh.
Hazipo. Marekani? No.
Sasa baza la chumba unachukulia hiyo simu mbele utachukua kweli mchumba? Unaona
Naona.
Sema bro ka develop sana siku hizi.
simu inawaka nyuma, simu inawaka, simu inawaka unyama, simu inawaka.
Mnadevelop ndio. Pambaneni muende Marekani.
Sasa mimi nikisema niende na huu simu vipi? Si nitachekwa?
Unaenda huko, unauza mwili, mwisho wa siku unapata simu.
Ni hatari. Eh.
Marekani imeumbwa kwa ajili yetu. Sio
Unavaa Bulls huko ndo huko Michigan huko juu Bulls Chicago huko. Unaisha kuvaa.
Kweli.
Fanya hivyo mtu uingizaji Michigan.
kule maisha mazuri, kwanza vitu vyake kule vinauzwa expensive kuliko huku.
Kule unakuta
Yaani kule kwanza kuwa na simu ya milioni 7, 8 ni kitu cha kawaida.
Ida.
Mtu kumiliki gari ni kitu cha kawaida. Mi mwanzo nilivyofika Marekani nilikuwa namiliki kigari kidogo tu kinani.
ST au
No, Rolls Royce. Pale nimefika mwaka wa kwanza.
sasa bro, bro nawe kajipata huyu.
No, ni gari cheap sana kwa kule.
Sasa Rolls Royce.
Mi nimefika Marekani mwaka wa kwanza kabisa nimeanza kazi.
Eh.
Nilikuwa nafanya kazi upstairs, downstairs. Downstairs ya upgrading the vehicle. Ambapo nilikuwa nalipa dola kama 30 hivi per hour. Kwa hiyo kwa saa dola 30 kwa saa.
Kwa saa
Kwa hiyo baada ya mwezi nikawa nina hela ya kutosha, nikanunua kagari kadogo dogo ka Rolls Royce milioni 320.
kale kama ka Diamond kale.
Kuna vigari huko kigari kidogo kwa kule.
Sasa hicho kasema kigari kidogo Rolls Royce.
Ha, watu wana magari expensive.
Huku gari kubwa.
Ni gari kubwa wao.
Sasa shida ni moja.
Sasa ushasema huko.
Shida ni moja. Mimi nitaendaje kule? Kwani nauli
Mavisa visa yale ma process process.
Unaenda kwa ndege. Unaenda kwa ndege.
Mavisa visa ma process.
sasa hujanielewa, sio ndege sawa.
Kuna aeroplane wewe, hujui aeroplane.
Ha.
Nauli yani.
Nauli ya mpaka pale ni bei rahisi sana. Nauli hadi milioni 5, 4 na hela ya kula njiani unapata. Wewe una basi panda vindege vya milioni 3.5.
Vipi? Sasa si vitaanguka hivyo.
Milioni 3.5 japo inakuwa ina tripled sana.
Vipi naniliu nini hivi viatu hivi hivi.
Jordan, Nike,
Jordan kule bei rahisi.
Maana kuvaa ile sana.
Jordan kule bei rahisi. Kuna Jordan nyingine kwa mfano ukienda duka la
Mitumba.
Luvtation.
Revolution, Najua LV.
Duka inaitwa Luvtation. Au Balenciaga. Ukienda kwenye duka la Balenciaga Kuna hizo nini Air Force.
Ndio eh.
Air Force unapata hata kwa nani? 600,000, 700,000 ya Tanzania.
Kule hela ni nyingi.
Lakini kuna tu viatu. Mimi mara ya kwanza nimeingia Marekani nilinunua kiatu cha milioni 2 kama na nusu hivi.
Mm. Sasa nilikuwa naulizia kama kuna mitumba Marekani.
Ni cha kawaida. Mitumba hivyo. Mitumba hivyo. Kwa mfano nguo za Rihanna, Rihanna akivaga nguo anagawaga tu. Anaenda kuziuza.
Si tushazoea mitumba.
Ah, mzee wa machinga, mzee wa machinga.
Mi mara ya mwisho nimenunua nguo ya msanii ya mara ya mwisho nimenunua nini? Nimenunua blouse ya Rick Ross. Blouse ya Rick Ross unajua nimeinunua. Tena wanaziuzaga bei rahisi. Unakuta kuna viblouse vingine anaviuza hata milioni 3.5 kiblouse kimoja tu.
Kweli.
Hapa mbele mimi lazima niende.
Kumbe yeye anauza au anakuwa anagawa tu
Simu imeisha. Nyanyua mwili wako, simu imeisha.
Sio watu wa mbele au blaza, wasije kawa close.
Ananipigia WhatsApp video call.
video call.
Oya,
Inatokea.
Subiri, Burna Boy.
ah, blaza kidogo wacha tuuze sura.
Burna Boy anaupiga video call.
Giant Africa.
Na nitoge, subiri kwanza sija kwa.
Subiri kwanza. Subiri kwanza aongee. Utakosa visa.
Yo yo, maniga. What's up? Yeah. Call me later, call me later. Ni Burna Boy huyo toka kwa.
Bana boy mimi mkubali blaza.
Burna Boy, Burna Boy, shout out boy.
Namuona.
Yeah.
See you. Rest in peace.
Men from Tanzania.
Thank you.
Dar es Salaam.
Namuona, nimeona tu hapo.
Ah, blaza mtu mkubwa.
Anapiga vitu.
Huyo ni Burna Boy alikuwa anasema ni mwazime 30,000 ya Tanzania.
Sema Bana boy. Bana boy Giant Africa, African Giant.
30. Sasa kwani si ana hela yeye? Kwa nini akuazime wewe 30?
Au ngoja kwanza nakuja.
Wapi?
African Giant.
Na chaji simu. Simu hii imezima chaji toka jana.
Data au data zimekata?
Simu imezima chaji toka jana.
Eh,